Rais wa Kenya William Ruto Ijumaa hii amesema kuwa makubaliano nchi yake na Ujerumani hayatoathiri ujuzi unaohitajika kusaidia katika kuendeleza viwanda, bali ni fursa ya kushughulikia tatizo la ukosefu wa ajira kwa vijana. Katika mkutano wa pamoja na kansela wa Ujerumani Olaf Scholz huko Berlin Ijumaa hii, Ruto alikanusha ukosoaji kuwa makubaliano hayo yanaweza kusababisha upotevu wa vipaji, huku idadi kubwa ya vijana walioelimika wa Kenya wakilenga kazi bora nchini Ujerumani. Makubaliano hayo yanayojulikana kama mkataba kamili wa ushirikiano wa uhamiaji na uhamaji wa wafanyakazi kati ya Kenya na Ujerumani, huku taarifa zingine za Kijerumani zikiyaita kama makubaliano ya majaribio ya uwekezaji kazi, yanalenga kuweka rasmi ushirikiano wa uhamiaji na uhamaji wa wafanyakazi kati ya nchi zote mbili. Kulingana na kijitabu kilichotolewa kwa vyombo vya habari siku ya Ijumaa, makubaliano hayo yanatarajiwa kutoa mfumo wa ushirikiano na kubadilishana taarifa kuhusu uhamaji wa wafanyakazi, mafunzo ya wanafunzi, mahitaji ya soko la ajira, ustawi wa wafanyakazi, kurejesha na kurudisha wafanyakazi. Nataka kuhakikishia kuwa tunao ujuzi. Tumekuza rasilimali kubwa ya watu. Kama mnavyofahamu, Kenya ni nchi changa, alisema Ruto. Tuna idadi kubwa ya vijana ambayo haiwezi tu kukidhi ajenda yetu ya viwanda nchini Kenya, bali pia hapa Ujerumani. Kwa kweli itatoa fursa kwetu kutumia ujuzi hapa, alibainisha. Makubaliano hayo, alisema, yamejadiliwa katika mwaka uliopita na yanazingatia seti zote za ujuzi na yatahakikisha vituo vya mafunzo vya Kenya vinaongeza viwango vyao kufikia vya Ujerumani, ikiwemo kusawazisha mitaala na kuwafundisha Wakenya lugha ya Kijerumani. Kupitia mkataba huo, Ujerumani imekubali kufungua milango kwa wafanyakazi takriban 250,000 wenye ujuzi na wasio na ujuzi kutoka nchini Kenya katika mpango wa uhamiaji wa kazi unaodhibitiwa na kulengwa kwa makusudi. Kazi hizo ni katika nyanja kama vile teknolojia ya habari na uhandisi, ambapo lengo ni kuisaidia nchi hiyo ya Ulaya kukidhi mahitaji yake katika sekta muhimu na kushughulikia tatizo la kuzeeka kwa nguvu kazi. Kansela Scholz, akiunga mkono makubaliano hayo, amejaribu kuwashawishi wanasiasa wa ndani kuunga mkono. Katika mkutano wa pamoja na waandishi wa habari, alisema Ujerumani inahitaji wafanyakazi wenye ujuzi kutoka Ulaya na sehemu nyingine nyingi duniani kihalali. Nchi hiyo imepokea wafanyakazi milioni 6, takwimu ambayo alisema imeiokoa Ujerumani kutoka hali ngumu sana ya kuzeeka kwa nguvu kazi. Ujerumani ina fursa ya kuepuka mtego huo huku ikinufaisha nchi zote mbili, alisema. Hali hiyo itaendelea, alisema, lakini Ujerumani inataka kupunguza uhamiaji haramu na udhibiti bora wa mipaka. Kwa kutumia uwazi huu, tunaweza kutumia makubaliano haya kuwarejesha watu inapobidi.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.